Mambo vipi mwana United, karibu sana 2024, heri ya mwaka mpya. Sasa tuangazie kile ambacho kinaendelea kwenye klabu pendwa kabisa ya Manchester United. Rasmi siku ya Jumapili, utawala wa Ineos ulikuwa umeanza kazi rasmi kwenye klabu ya Manchester United, na itachukua mpaka wiki 2.5 mpaka 3 kwa pepa zote kuwa zimekamilika na kupitishwa rasmi ili Ineos waweze kusimamia mambo yote yanayohusu football kwenye klabu ya Manchester United. Na kama ambavyo nimekuambia, Jumapili ndio siku rasmi ambako Ineos ilianza kazi, na mmoja kati ya watu ambao wameanza kazi rasmi na amefika kwenye viunga vya Carrington si mwingine ni Sir David Brailsford ambaye yeye aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha baskeli cha hapa Uingereza na ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa ana haiba kubwa ya uongozi. Lakini pia huyu ni sports director wa Ineos. Yeye tayari ameanza kazi kwenye viunga vya Carrington, na alipofika Carrington alikutana na wenyeji wake, akikutana na John Murtough ambaye anatarajiwa pia kutema buyu, lakini pia Patrick Stewart ambaye yeye ndio mkurugenzi mkuu wa mpito baada ya Richard Arnold kuwa amekaa pembeni. Kwa hiyo alikutana na Patrick Stewart pamoja na John kuweza kuanza kuzungumza na kupanga mikakati ya mambo yatakwenda vipi katika klabu ya Manchester United. Lakini mbali na hilo kubwa zaidi ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri na linatarajiwa kufanyika ni kumwona Sir Dave ambaye anatajwa kwamba ana uwezo mkubwa zaidi wa kuongoza swala la michezo, ni kufanya kikao na Erik Ten Hag pamoja na benchi la ufundi, lakini halikadhalika atafanya pia kikao na ile cabinet ya ile crew ya recruitment ambao wao wamekuwa wakifanya wakirecruit wachezaji. Kwa hiyo Sir Dave atakuwa na kikao kikubwa zaidi na Ten Hag na benchi lake la ufundi, akizungumza na Ten Hag kwanza kama meneja wa timu. Kwa hiyo katika kikao hicho la kwanza linalotajwa ni kwamba atazungumza na Ten Hag kama meneja wa klabu, lakini pia upande wa pili kama mkufunzi wa timu pamoja na benchi lake la ufundi, halafu atakwenda kuzungumza na recruitment team. Lakini kwa Ten Hag ndiko ambako watu wengi wanapatazama, ukiachana na huko ambako kwingine kwenye swala la uongozi. Kwa Ten Hag inatajwa kuna vitu vitatu ambavyo vitakwenda kujadiliwa au kuzungumzwa. Swala la kufukuzwa Ten Hag kwa sasa halipo, hiyo ni wazi kabisa. Jambo la kwanza ambalo wanakwenda kukaa nalo chini na kujadiliana uzuri ni swala zima la usajili. Tunafahamu dirisha hili liko wazi tayari, kwa usajili mzima utakwenda kufanyika vipi? Inawezekana sio dirisha hili peke yake, anakuendelea mpaka dirisha kubwa lijalo. Ni kitu ambacho wanakwenda kukijadili. Lakini jambo la pili ambalo wanakwenda kulijadili kati ya mambo matatu ni swala la nafasi ya klabu ilipo kwa sasa. Klabu iko nafasi ya saba na Sir Dave ameshuhudia michezo miwili kama sio mitatu ya United. Alishuhudia mechi na Aston Villa, lakini pia alishuhudia mechi na Nottingham Forest akiona namna timu inavyocheza. Kwa hiyo atakuwa akifanya mazungumzo ya kina na Erik Ten Hag kuweza kuangalia nafasi ya klabu iko vipi, inaelekea wapi na mambo yakoje. Kwa hiyo hiki ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ambacho kinatajwa katika kikao hicho ni kwamba mustakabali mzima wa future ya United ukoje. Kwa hivi ni vitu vitatu vikubwa ambavyo watakwenda kuvijadili. Erik Ten Hag atakutana na bosi wake kwa mara ya kwanza, ina maana huyu atakuwa anaiwakilisha Ineos na yeye ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa kwenye bodi ya Manchester United.